Ni alasiri ya siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa Februari 2017. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya imekamilika rasmi huku tume ya uchaguzi IEBC ikiandikisha wapiga kura wapya milioni 3.7 pekee, chini ya idadi ambayo walitarajia ya watu kati ya milioni 4 hadi 6. Hata hivyo, IEBC itaanza kuwasajili wafungwa hapo kesho kote nchini, ikibainika idadi hiyo ama idadi yao ni ya watu 49,867 katika magereza yote 118.
Ephantus Thuku ni kuwa juhudi zake zilizaa matunda ya wapiga kura 4,000 kujiandikisha.
Tangu nikuje bado tumeweza kusaidiana na timu na tumeweza kupata.
Na mtazamaji, kumradhi, taarifa niliyoisoma sio, isipokuwa kidogo tu taarifa hiyo tutaipata, ndio imekamilika muda mfupi tu katika makao makuu ya afisi za tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo tutaipata kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tukifuatilia taarifa nyingine ambayo ndio tulikuwa tumekusomea ni kutoka sehemu ya Nyeri, ambapo wakati zoezi la usajili la wapiga kura ikiwa limekamilika, jamaa mmoja ambaye ni mzaliwa kule Nyeri ambaye ni mfanyikazi hapa jijini Nairobi anasema ameridhishwa na juhudi zake za kuwashinikiza watu kujitokeza kwa wingi. Ni taarifa ambayo hivi sasa tunaipata kutoka kwake Carol Nderi.
Zoezi la kuwasajili wapiga kura ambalo lilikamilika juzi limempa jamaa mmoja tabasamu, kwani jitihada zake za kuwazuzua waliokuwa wameduaa zimefua dafu. Furaha alionayo Ephantus Thuku ni kuwa juhudi zake zilizaa matunda ya wapiga kura 4,000 kujiandikisha.
Tangu nikuje bado tumeweza kusaidiana na timu na tumeweza kupata kura ambaye saa hii tangu tulianza nimeweza kupata kura 4,000 ya wale watu ambaye nimesaidia kutoa nyumbani kuwaleta mahali kura inashukuriwa alafu na kuwarudisha.
Thuku ambaye amezama katika biashara ya uchukuzi jijini Nairobi alieleza kutamaushwa na taarifa kuwa wenyeji wa Nyeri hawakuwa wakijitokeza kwa wingi kwa shughuli hiyo muhimu kwenye siasa za nchi. Thuku ambaye ni mmiliki wa matatu na mzaliwa wa Nyeri alifunganya virago na kuelekea Nyeri. Alikita kambi hapa kwa muda wote wa usajili. Alieleza KTN kuwa alitumia pesa zake mwenyewe kwenye zoezi la kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kupiga kura.
Unaponiona hapa nimesaliwa kaunti hii ya Nyeri. Ilifika mahali nikasikia kaunti ya Nyeri sisi ndio watu wa mwisho katika Kenya mzima. Kaunti ya Nyeri tuko chini, na ambaye kaunti hii ya Nyeri ndio stronghold ya President Uhuru Kenyatta. Nikasikia nimeumwa, nikakula chakula hasikufika kwa tumbo. Nikaona sitakawia Nairobi tena. Nikasema nikuje moja kwa moja mpaka kaunti yangu ya Nyeri hapa. Nikaamua hii gari unaona hapa inafanya matatu, inaendanga Nairobi, Nakuru na inarudi Nyeri. Tangu tarehe 26 last month haijaifanya kazi, nafanyanga machinani huku kumobilize watu.
Hata baada ya nyongeza ya siku za usajili kutangazwa, Thuku alisalia nyumbani Nyeri na kuendelea na uhamasishaji. Matatu zake akizijaza mafuta kwa gharama yake na kuwalipa vijana kumsaidia. Mara nyingi alilazimika kufika majumbani na kuwabeba wakongwe waliolemewa kutoka nyumbani. Cha mno kwake anasema ni kuwa madhumuni yake tu ni kushinikiza watu kuhusu maamuzi wanayoyafanya ya kuwachagua viongozi wanaofaa. Yeye mwenyewe hana ari ya kuwania kiti chochote cha kisiasa na wala hakuwa anafanya haya kwa niaba ya mwanasiasa yeyote. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Seneta katika kaunti ya Baringo Gideon Moi ameitaka serikali kupitia kwa vyombo vya usalama kuwajibika na kukomesha mzozo baina ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Baringo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Gideon amekashifu mauaji ya mwalimu wa shule ya msingi eneo la Gideon amekashifu mauaji ya mwalimu wa shule ya msingi ambayo yalifanyika katika eneo la Kapindasum huko Marigat. Vile vile na mauaji ya mwanamke mmoja hapo jana. Amewataka viongozi kukoma kutumia matamshi ambayo yatazidisha mzozo huo. Mizozo mingi katika maeneo hayo inachangiwa na wizi wa mifugo.
Tukiendelea na taarifa zaidi, japokuwa kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya amewapokea wanachama zaidi kutoka katika kaunti ya Embu, mmoja wa wagombea wa kiti cha ugavana wa Embu anadai kuwa wageni katika chama hicho watavuruga ubora wa chama hicho. Njiru ambaye alikuwa katibu katika wizara ya uchukuzi enzi za rais mstaafu Mwai Kibaki anadai kuwa mgombea mwingine Githinji Kiragu amejigamba kuwa amepokea tiketi ya chama cha PNU na kwamba kutakuwa na uchaguzi wa mchujo. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Njiru amesema kuwa Bwana Kiragu amegombea viti mbalimbali vya siasa kwa zaidi ya miaka 34 bila mafanikio, hivyo anatakiwa kuachana na siasa.
What we will not accept is people that are known to be violent, people that are not known never to accept defeat, people who are serial, people who vie every time for the last 34 years. For the last 34 years, you try this it down, you try this down, you try this down, and each time you are defeated, you start punching people.
Na katika taarifa nyingine, naibu wa rais William Ruto amekariri kwamba chama cha Jubilee kipo na haki kwa mujibu wa sheria kuomba msaada kwa tume ya IEBC kusimamia mchujo katika chama hicho. Ruto amewataka na upinga hatua hiyo kutoka vyama vingine kuomba msaada huo vilivyo ili kuhakikisha mchujo unakuwa huru na haki.
Katiba inaruhusu IEBC kusimamia uchaguzi wa mchujo wa chama. Hiyo ni katiba ya Kenya. Na hakuna vile unaweza kuwa na uchaguzi huru na haki kama haujakuwa na nomination huru na haki. Kazi ya IEBC katika kusimamia uchaguzi mkuu itapungua kama nominations ya political parties imefanyika kwa njia ya huru, haki na demokrasia. Changamoto kubwa ya vyama ni mambo ya nominations. Na kama tunataka kujenga political parties as institutions of governance, we must democratize and make sure that political parties are democratic. And the biggest yardstick for any political party is the nomination process.
Na tukiwa bado kwenye masuala ya siasa, mwenyekiti wa chama cha PNU Peter Munya ametangaza kwa mara nyingine tena kuwa chama hicho hakitajiunga na chama cha Jubilee. Munya alikuwa akipokea wahamiaji kutoka chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Embu wakiongozwa na anayewania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo Githinji Kiragu. Githinji atamenyana na gavana aliyeko sasa mamlakani Martin Wambora ambaye yuko katika chama cha Jubilee katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Aidha, wanasiasa hao wanadai kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi huo.
Walikuwa wameingia kwa Jubilee, lakini wakaona vile mambo inaendelea Jubilee haitawawezesha kufikia ndoto zao za kuwa wakiwania viti. Wakasema wahame chama cha PNU waingie, cha Jubilee waingie PNU. Na ilikuwa timu kubwa imeongozwa na muombeaji wa kiti cha ugavana ambaye alikuwa namba ya pili kwa kura ya 2013, Bwana Githinji Kiragu. Ameingia kwa chama na MCA wengi na wabunge, na sasa tunaona chama chetu kimepata mwelekeo kwa kaunti ya Embu. Tuna matumaini makubwa ya kwamba tutaweza kunyakua kiti ya gavana ya Embu.
I want to make a special contribution through this particular vehicle to the economic transformation of Kenya, not just Embu County, and the transformation of this continent. That is my inspiration. That is what my exceptional knowledge, competence, and blessings from the Almighty tell me to do.
Muungano wa vyama vya upinzani NASA umeipa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC siku 7 kutoa taarifa kuhusu malalamishi ambayo waliwasilisha yanayofungamana na wasiwasi wa kuhitilafiana kwa uchaguzi mkuu ujao. Kwenye arifa kwa IEBC, NASA iligusia haswa sheria ambayo inampa waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery uwezo wa kuamua ni nani atakayeruhusiwa kuangalia sajili ya kitaifa ya watu. Sheria hiyo iliyochapishwa rasmi mwaka jana imempa Nkaissery uwezo pekee ambao upinzani unahisi utaleta changamoto, haswa wakati wa kulinganisha kama takwimu za IEBC zinaambatana na sajili hiyo. Muungano wa NASA kwa mara kwa mara umeelezea wasiwasi kuhusu wafu kupiga kura. Vilevile unataka hakikisho kuwa shughuli ya kuteua kampuni ambayo itakayokagua sajili ya wapiga kura itafanywa kuwa wazi. Pia wanataka maelezo kuhusu taarifa za mashine za BVR zilizopokezwa kwa huduma ya taifa, yani NYS, katika vituo vya huduma ambayo wanahisi itaibua changamoto katika usajili. Na wahudumu wa afya jijini Nairobi wameandamana wakitaka mishahara yao na marupurupu yaainishwe. Wakijumuishwa madaraja 17 ya idara ya afya, wamesema watakwamisha shughuli za afya. Waliandamana kutoka bustani ya Uhuru hadi katika eneo la City Hall, naye gavana Evans Kidero akiwataka kuwasilisha malalamishi yao rasmi katika afisi yake.
They agreed to over 20,000 as per the job group. It was to be from job group G to K, 20,000 and others above 15,000. But now they have reduced it by 5,000. They want to over 15,000 and 10,000.
Issues with health service allowance. Then we have also issues with the confirmation letters. Right now, we have almost employees who have been here for 2 years who have never been confirmed.
Your right is your right. But what doesn't help ni kuteta kwa barabara. Sawa sawa. Hakuna siku ambayo mmekuja kuniona na nimekataa kuwaona. Na vile mmeileta leo nitaisikiza. But what I think what is important, tuwe wangwana. Na let's be organized. If you can give me the document that you say has not been implemented, I'll look at it. Give me maybe five of your officials. Yeah? Wakuje na hiyo document kesho saa 2:30. Sawa sawa. Muje hapa na hiyo document. Watakuja kesho.
Na mtazamaji, ndio hali ilivyo tukiangazia masuala hayo ya mgomo wa madaktari. Mtazamaji, mgomo huo umeingia siku ya 79 hii leo na bado hatujapata lolote kutoka kwenye majadiliano ambayo yalikuwa yakiendelea kuanzia wikendi iliyopita hadi hapo jana. Na katika taarifa nyingine ambazo tunazozipokea pia, baadhi ya maafisa ambao wanahusika sana na upasuaji wa maiti katika vyumba vya maiti katika hospitali mbalimbali za kitaifa, wao pia wametishia kusimamisha shughuli zao na kujiunga kwenye mgomo wakisaidiana na madaktari hao.
Doctors in Kenya are still on strike because the issue that made them go on strike the first time has not yet been addressed.
By now, the process has been subjected to a court-directed mediation process. It is quite a confidential process. But as Dr. Daisy has said here, when doctors left their stations of work on the 5th of December, it was subject to a grievance that was the collective bargaining agreement signed in 2013. So that is the same reason why doctors are yet to go back to work, because there is no implementation of the document as we speak. And we are not yet at a point where we can say the document will be implemented, and so that doctors can go back to work.
Yeah. Dr. Ochanji, there was a tweet and rather a post on Facebook from Dennis Itumbi, who's one of the officials in State House with the digital department. Everything about the patient Mwananchi was agreed on. Doctors refused to sign. Doctors refused to lower their demands on salaries. Government insisted that it cannot afford what you're asking for, which is 221 to 1.2 million shillings. And basically, the only statement according to this tweet is salary. Is that correct?
That statement is very unfortunate, coming at a very critical time. As my colleague has rightfully put it, We are bound by confidentiality clause. And even to us as we're sitting here tonight, we are asking who would have given that information, because we are bound by certain clauses that whatever goes on in the process of mediation should not in fact leak out. And finding ourselves in the situation that it is, I would say it's very unfortunate. It's a tweet that is meant to get a desired outcome. Us as a union, we are committed fully to this process, and we believe that a solution will be found. So we want to treat it as one of the many rumors, one of the so many items that have been put against the union, so that we look as if we are unreasoning and are not sympathetic to the public. I want to say that from the word go, we sympathize so much with our patient, and we really feel that a solution should be found so that we don't find ourselves into this situation.
Ni baadhi ya wasimamizi wakuu katika muungano wa madaktari humu nchini KMPDU ambao walikuwa wakifanya mahojiano hapo jana kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, washukiwa wawili wa uwindaji haramu wamekamatwa na polisi huko Narok wakiwa na nyama ya wanyama pori yenye uzani wa zaidi ya kilo 600. Maafisa kutoka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini kaunti ya Narok wamesema ushirikiano baina ya walinzi wa wanyamapori na wakazi ulifanikisha sana washukiwa kukamatwa mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na naibu mkuu wa walinzi wa pori Francis Mushiri, nyama hiyo ilikuwa ikisafirishwa kwa pikipiki mbili kutoka Norosura kuelekea Ewasonyiro. Washukiwa walipokamatwa baada ya kulifikia gari aina ya pickup ambalo lilikuwa likisubiri kupakiwa nyama hiyo. Walipokuwa wakipakia nyama hiyo kwa gari hilo lililokusudiwa kusafirisha hadi katika kituo kingine, walinzi wa pori waliwasili na kuwakamata washukiwa wawili huku dereva wa gari hilo akikwepa. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi kwenye ama mgomo wa madaktari nchini ukiendelea kusababisha madhara hasa kwa kina mama wajawazito ambao waliokosa kwenda kujifungua katika kaunti ya Taita Taveta, baadhi ya wajawazito wamepoteza watoto wao nyakati za kujifungua, kama anavyoarifu mwanahabari Agnes Penda.
Antole anaitizama picha mwanawe mchanga, ila mwanawe mwenyewe hayupo tena baada ya kufariki siku tatu tu baada ya yeye kujifungua katika hospitali moja ya kibinafsi kaunti ya Taita Taveta. Anasema hakuwapata madaktari katika hospitali kuu ya Moi mjini Voi. Wauguzi walimwelezea kuwa angepaswa kwenda hospitali nyingine ili kujifungua salama. Hospitali ya St Joseph akajifungua kwa upasuaji, lakini anasema kuwa madaktari hawakumwangalia mwanawe vyema licha yeye kuripoti kuwa hali yake haikuwa nzuri.
Nilikuwa nawaelezea mtoto asikii vizuri, lakini vile ninavyoona pale Ikanga watu ni wengi, alafu wenye wa kuhudumia ni wachache. Lakini ilivyofika hiyo Jumamosi kunitoa, walimwandikia mtoto dawa. Ya wakaniambia hizi dawa nenda upee mtoto, mtoto atasikia vizuri.
Jennifer pia analia baada ya mtoto wake kufariki punde tu baada ya kuzaliwa katika hospitali hiyo hiyo. Anadai kukosekana kwa madaktari katika hospitali ya umma ndiko kulikomletea majonzi hayo.
Na ni kweli nimeteseka, because kama wangekuwa kweli wangejua hii shida mapema wangetatua mapema, lakini pale sasa pesa ndizo hizo wameweka juu na hawakuniangalia vizuri. Maanake niliwaambia mbona hata afadhali mngenitoa before nije kuteseka hivi, maana hata mtoto wangu angekuwa hai.
Serikali yetu itakuwa bado haijasitisha mgomo, tunaona kutakuwa bado kuna shida. Maanake operation pale imekuwa ndio mstari wa mbele. Kila mama akifika pale operation, kila mama akifika pale operation. Na vile utakavyoongea na watu tutakupeleka pale, alafu ile yenye mtalipa ni tofauti na vile utakuja kutoka unatoka tofauti ukiwa umelipa pesa nyingi.
Akina mama wakiteta kuathirika zaidi na mgomo wa madaktari ambao umepita miezi miwili sasa. Akina mama wanajifungua katika hospitali za kibinafsi wakilazimika kutoa angalau shilingi 25,000 ili kujifungua katika hali ya kawaida na shilingi 55,000 kufanyiwa upasuaji.
President wetu at least ashughulikie haya mambo ya mgomo ili yaishi, maana wamama wanapoteza maisha, wengine wanapoteza watoto. Kama pale Ikanga juzi tumeenda pale tunaambiwa wamama 20 wamepoteza watoto. Sasa itakuwaje? Tunaomba serikali at least itusaidie, president wetu at least atusaidie.
Hospitali hiyo hata hivyo imekana madai ya kuwatelekeza kina mama hao na wana wao.
Hospitali ya Moi mjini Voi pia inadai kuwa hakuna kina mama wajawazito ambao wametumwa katika hospitali za kibinafsi bila kulipiwa ada zinazotakikana. Agnes Penda, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN ama Mbiu ya KTN alasiri hii. Inapumua kidogo tu, nitarudi baadaye tuendelee na msururu wa taarifa zetu. Endelea kuwa nasi.